Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwake, kwa nini unamuumba huyu binadamu? Ataleta ufisadi, atamwaga damu, ataleta mauaji, ujambazi, nini. Na kweli walichokisema malaika kinatimia, lakini wako ambao wamemtii Allah na Mungu ametuleta kama mtihani. Inna dunya khulwatul hadhara wa inna Allaha mustakhalifukum fiha fayandhuru kaifa ta'malun fattaku dunya wattaku nisa fa inna awwalu fitnatu min bani Israil kanat fi nisa. Mungu ametuleta katika ardhi hii kwa ajili ya kuja kutupima nani atasimama katika msimamo wa tauhidi wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, nani atakengeuka aache njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu viumbe wa kwanza kuwaleta hapa ni majini. Ndio maana aya inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu shabaha kubwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, watimize ibada anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watimize malengo anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema tumewekwa katika hii dunia kama vile Mwenyezi Mungu alivyoahidi, ili atuangalie ni wapi tunaweza tukasimama. Wale wenye kufuata maagizo na maadili na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao watakuwa katika sehemu yenye ufaulu mkubwa kabisa. Yaani tuko darasani, kila mmoja atatoka na maksi zake alizozifanya, homework yake alivyoisimamia nyumbani, akaingia darasani akafanya vile. Utakaposahihishiwa ndivyo utakachokuwa umepata. Ndio hii dunia tuliyokuwa nayo. Na ndio mara nyingi mimi huwa nasema kwamba usione tabu kuona mwenzako amepewa, sema masha Allah, mwenzangu amekirimiwa. Huenda na wewe zamu yako iko njiani, huenda riziki yako na wewe iko njiani. Fa inna rizqan maqsumun wa su'i dhannu la yanfa'u. Riziki zote tunazogombania hizi saizi, wako watu maskoni humo wanahangaika, madukani wanahangaika, wenye magari wanahangaika, wapiga debe nao wasaizi wanachukua kozi za aina mbalimbali za kuita watu wapande kwenye magari, mpaka wengine wakwambia, huyu kaka sauti yake tu ya kuitisha watu kwenye gari mi naipendaga sana, wacha nipande hili gari. Watu wanatengeneza vitu mbalimbali kuhakikisha wewe unavutiwa, pengine riski yake iko mikononi mwako wewe, na ukiona wewe hujapata hiyo riski, basi ujue kabisa kwamba zamu yako haijafika. Ukiifosi ndio unakwenda magereza, ukiifosi unakatwa mapanga, ukiifosi unapigwa risasi. Lakini kwa wale ambao wanamtegemea Allah na wanajua Allah ndio mtoaji wa riziki, basi wao hufanya subira katika yale ambayo wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanajua Allah ndiye anayetoa riziki katika ardhi hii. Sasa Mungu alivyomuumba Adam alikuwa anajua kabisa kwamba atakuja kuleta hali ya sawa baada ya kuwa wale majini wale wamemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majini walikuwa wanatoka hapa duniani na kwenda mpaka huko mbinguni, wanacheza wanarudi, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Lakini siku aliyopata mimba Bi Amina, Allahu Akbar, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikwenda huko wakaambiwa, wakasikia maneno kwamba atazaliwa kiongozi mtume ambaye atakuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Huyu atatusumbua, lakini hawajui mimba itabebwa na mwanamke gani. Ndio maana tunaona wapiga ramli hao hawapigi ramli tu hivi hivi, wanawasiliana na viumbe wengine. Wamekusoma tu hali, unafika tu, baba niangalie kidogo, hii kudura ya Mungu au mkono wa mtu? Ha, mkono wa mtu umefanyeje? Manake uchawi. Na kama ni kudura ya Mungu fanyeje? Ukubaliane naye. Lakini wewe mwenyewe ukifanya haya makosa ndio unaingia kwenye shirki. Sasa wangapi tunatoka katika njia ya Allah? Mtu kafiwa tu mtoto wake kazaa, kakaa naye siku 7, umeona, ndani ya zile siku 7 mtoto kafa. Shekhe atapita kwa waganga hata 200, anamaliza azike huyo mtoto wake kwanza, na yeye mwenyewe ajitoharishe, au utamkuta na kanga yake na shungi lake. Leo yuko Igoma, yuko Pasiasi, yuko huku, yuko huku, anachotafuta nani kamuua mtoto wake. Lakini ukikubali kudura ya Allah, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mnapofikwa na misiba, wale walioamini husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiona mtu anakupa taarifa ya msiba, hukusema chochote, ukatanguliza neno ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi jua huyo mayiti ana sehemu kubwa ya uchamungu. Endelea sijue, Yaani mtu unaambiwa tu Hussein kafa, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wako wengine ambao akiambiwa tu Hussein kafa, utasikia huyu huyu tunayemjua huyu, huyo huyo, kwani imekuwa lini? Asi leo asubuhi. Bora wamzike mapema, wanaamkaga hao. Tuseme la ilaha illallah. Bora wamzike mapema, huwa wanasilahi tu hao, wanaamka hawa. Ukijiuliza kwa nini Hussein anaambiwa azike haraka, umenielewa? Kwanza ndio kinara wa kuharibu watoto wa watu mitaani, alafu pili ni kibaka hodari, akikosa cha kuiba hata mkaa anaenda nao, umenielewa? Sijui na jiko hana, wenyewe wanakuambiaga anaondoa nuksi ya wizi, umenielewa? Sijui amehangaika milango yote mmefunga mle ndani, basi anaangalia cha kuchukua, anaona kuna vyungu tu hapo na mkaa uko pembeni, anasema bora nibebe huu mkaa niondoke nao, umenielewa? Nikamuunjie mama Abdalla, mama ntilie pale, ndio akiamka asubuhi, oya mama Abdalla, buku tu mwanangu. Kesha uziwa ile, anakwenda huko, anaenda kuvuta bangi zake, madawa yake. Sasa hao watu wakifa, inna lillahi huwa haiji, yani hata ukiitafuta ile haiji kabisa. Jibu linalokuja kila mmoja anasema alhamdulillah, bora alivyokufa, maana ilikuwa mtihani. Alhamdulillah, bora wamzike haraka. Wamesema anazika saa ngapi? Saa mbali huko. Wangefanya asubuhi asubuhi tu hapa wakamaliza, tukajua na kabisa na kaburi lake hili hapa. Kutokana na nini? Moyo wako wewe ulivyouweka kwa watu, ulivyouweka kwa binadamu wenzako, umeona umekaa vibaya, umekaa kama mnyama. Yani una taasubi, una kijicho, una mambo mabaya, yani mtu hakusimulii kwa wema. Sisi tuishi, tuache historia hapa duniani kwamba fulani amekufa, alhamdulillah. Ndio maana wasomi wanasema ukitaka kujifundisha tabia nzuri, jifundishe tabia nzuri ya mtu ambaye ameshakufa. Tumeelewana vizuri? Leo unaweza ukawa mzuri maskini, watu wakasema ah, huyo Halima bwana hana tofauti bwana na Bi Jamila, yani tabia zao zinalanda, ana tabia nzuri. Jamila akija kubadilika sasa, watu wataanza kukwambia sasa, na wewe wewe si yule rafiki yako, hebu iga na wewe, huyawezi. Ndio maana tukasema Mwenyezi Mungu ametuleta katika ardhi hii kama mitihani, tuko kwenye darasa. Hao majini walipomwasi Mwenyezi Mungu Akasema inni jailu fil ardi khalifa, mimi nataka kuleta sasa khalifa. Ukisikia khalifa maana yake ni mtawala anayetawala hii dunia iwe chini yake, na huyo khalifa mwenyewe ni Adam, na sisi tukaitwa bin Adam, maana yake watoto wa nani? Wa Adam. Mama zetu wakaitwa Hawa, maana yake watoto wa Hawa. Neno Hawa maana yake mwenye kupendwa. Tumeelewana vizuri eh? Mwenye kufanyaje? Kupendwa. Zuyina linnasi hubu shahawatu minan nisa, Mungu amemuumbia mwanadamu kitu kinachoitwa kupenda kinachotokana na nani? Na Hawa, mwanamke. Akatuweka katika hii ardhi tuwe watawala, tunatawala kila kitu. Leo ukisikia Mama Samia ni rais, manake mpaka panya zile za nyumbani ziko chini yake, mpaka mbu zile ziko chini yake. Utadharasi na mbu nao wako chini ya Mama Samia, na anawahudumia. Hamuoni huwa anatoka mpaka usiku anakuambia Watanzania, sasa ni muda huu wa kulala, hakikisha unateremsha neti yako yenye dawa ulale ili ujikinge na nini? Na malaria. Tanzania bila malaria inawezekana. Maneno haya anayasema rais, anatuzungumzia sisi tujihadhari na mdudu ambaye anamtawala yeye, lakini mahala pa kumpeleka hana, basi katutengenezea neti ili tujistiri. Ndio Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mungu anasema Allah haoni tabu kutupigia mfano sisi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.